Albadili, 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 Albadili.
Nyinyi project hii tutafunga, tutarudi kambini. Saa hii saa 6 najua linawaka nyengema hili. Swaumu imeshaanza kuwa kali. Nimekwambia hivi, kabla mjaanza kushikana, wewe huko umechukuliwa bwana na huyu. Unataka umuulize kwa nini amechukua bwana wako? Ndio mwanzo kushikana. Sasa nyinyi mnaanza kupigana kabla hata mjaulizana. Mara ya mwisho hii. Watu swaumu ya leo imekuwa kali kweli, toka asubuhi sijisikii vizuri. Kamera huko sawa? Boom swinga.
Iko sawa, iko sawa.
Behind. Action.
Yaani unajifanya malaya sana wewe. Ndio. Yaani vya kuchinja huviwezi, unataka vya kung'oa. Ndio hivyo.
Vya kung'oa hadi vya kunyonga.
Sasa subiri nitakufundisha adabu. Kama mume wa mtu analia au halii. Kama malaya wewe.
Twende twende, mfinye mfinye.
Kwa nini? Kwa nini unisumbue? Yaani kwa nini unisumbue wakati bwana wako ndio malaya?
Mfinye. Mfinye mfinye.
Director.
Vipi?
Nimeibiwa hela.
Umeibiwa hela?
Ndio.
Cut. Cut. Umeibiwa shilingi ngapi?
700,000.
700,000? Nini? Umeibiwa wapi?
Nilikuja nayo location. Ilikuwa kwa ajili ya kulipia kodi lakini sioni.
Ita wasanii, ita wasanii, wasanii. Hai hai, njoni njoni njoni. 700,000.
Usimfanyie baya mwenzako, kumbuka kuna leo na kesho, kumbuka kuna Mungu.
Njoni njoni njoni. Ai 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 ai. Siwezi kuamini macho yangu. Hapa tumepatwa na changamoto. Mwenzetu ameibiwa pesa yake. Ameibiwa 700,000. Bweku. Maana yake mnashangaa hivi 700,000 hii nyie mkuwepo? Kwa maana hii mpaka mwenzenu anaibiwa na nyinyi mko hapa hapa. Je, mliona kuna mtu hapa wa mtaani alichanganyika na nyinyi? Hamna. Kwa maana hii pesa hii imeibiwa na sisi wenyewe.
Kwani kiongozi, ule mkaibiwa kweli au ndo ataka tumchangie tu hapa?
Sasa angekuwa hajaibiwa kweli angekuwa analia hivi? Mtu analia hivi amesema pesa yake alikuwa anataka kulipia kodi. Ndio maana kapitia nayo hapa shoot simu zake aondoke. Sasa namna hii mmesha mkombe ya pesa zake 700,000. Wewe unashinda kuchukua 10,000 tu kama una shida nayo. Unachukua 10,000 unamwachia mwenzako 600,000 na shilingi 90,000. Lakini umeamua kukomba pesa zote. Sasa nawapeni dakika hizi. Nawapeni dakika 5 tu. Kila mtu mkasakani sakani huku mlipo, muipate hiyo hela. Dakika 5 tawanyika. Fanyeni haraka jamani, dakika 5 si nyingi. Kweli mnaibiana pesa namna hii kweli jamani, nyinyi mna akili timamu kweli? Watu tunataka kufanya hichi, tunataka kufanya hichi, nyinyi mnafanya hivi. Tafuteni kote penuni huku, na wewe ukumbuke kama ulipita njia unaona kabisa ulisahau umeacha mkoba wako kupitia njia. Kwa tunafanya project lakini sasa tunaanza kuchanga na mambo ya kuibiwa pesa. Kweli huwezi kumshumu mtu kama nani amechukua. Kila mtu Mtu swaumu kali namna hii, mtu unaiba kweli. Mwezi mtukufu wa Kristo amefunga, Waislamu wamefunga. Sasa nani aliiba pesa hii? Bora hata ungesema basi kiongozi 700,000 hii niliiba, njoo basi na mimi tugawane.
Tunazunguka mpaka unachoka.
Chachu.
Ah. Hivi nyie mnaamini kweli yule binti alikuwa na 700,000 kweli?
Mimi hata siamini mama. Yaani mtu atoke na 700,000 nyumbani kwake ashindwe kuiacha huko huko, au yule anataka kuniambia hana akaunti ya kuhifadhia hela?
Yaani haya masuala mnanitia aibu mimi mama. Yaani mimi kama mama mnanitia aibu. Hivi hata watu mtaani wasikie sisi tunaiba hela wasanii kwa wasanii. Afu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hamuoni kwa hata mama yenu mnanishushia hadhi namna hii?
Kwanza mwenyewe anajisikia vibaya, unahangaika hapa mama watu, sasa hivi unatakiwa utulie kwenye kivuli upumzike.
Yaani mnanitia aibu hizi kazi hizi. Bwana twende, tumeshatafuta tumechoka. Turudi tu tumwambie tujaiona basi. Umu hata hamna umu. Niko wapi sasa umu? Hamna. Una simu tu. Hii simu sio yako hii? Yaani naye msumbufu huyu. Anasema kaiba kweli, kaiba 700,000, 700,000 mchezo ndio tazalani hivyo. Huwa atakutafutia tu matatizo, atakuchangia mchango. Sio matatizo yake huko nyumbani kwake ndio atakutufanya sisi tuchangie mchango. Kama mimi nimechoka. Bali mkoba wake.
Ona kote kwa mwanangu.
Fanya basi tufanyeje rafiki yangu? Mbona tumezunguka huko kote tumetafuta hatujaziona. Nyamaza basi kwanza ili tuangalie tunafanyaje. Sikia, twende kwanza na huko tukaangalie, huenda tukaziona.
Sio vyema kulipa ubaya kwa ubaya, kwa Mungu sio njema ni mbaya. Hata wakikufanyia mabaya mshukuru maana.
Baby, usijali, mimi ile pesa nishaipata. Yaani hapa nilikuwa namaliza kushuti ili nikutumie. Hiyo 250,000. Usijali bwana. Subiri kidogo.
Yaani kustaajabu ya Musa utaona Firauni. Kwa hiyo sasa unatafuta pesa umekaa hapo unaongea na simu.
Ananichekesha. Kwa lazima tutafute yote. Mkitafuta nyinyi inatosha. La,
Au kwa sababu hujajua wewe?
Nimepisha. Tazama hivi. Watu wengine wameka kofi korofi. Haya udugu, basi subiri naenda kutumia.
Njoni, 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 njoni. Mko mbali sana. Mmefikia wapi?
Hatujaiona.
Yaani mpaka naishiwa pozi. Na wewe kweli mmeangalia mpaka huku mlipoenda upenuni kule mmeangalia jamani, 700,000 si hapa jamani.
Yaani kiongozi, mimi nimeenda naye mpaka kule ambapo alikuwa amepita pita, lakini hatujakuta pesa. Nyamaza bana.
Jamani, kama kuna mtu ameweza kuokota hela hii arudishe.
Kwani kipato chenyewe ndio hichi?
Tafadhali.
Yayu. Hamna.
Hamna.
Eh? Ameamua.
Sio vyema kulipa ubaya kwa ubaya, kwa Mungu sio njema ni mbaya. Hata wakikufanyia mabaya mshukuru maana.
Kwa maana hiyo mwizi kaamua kuiba hela kaacha kipochi. 700,000. Sura kavu kama vile si nyinyi. Haya. Hapa project haiwezi kuendelea.
Turudi kambini. Twende, hichi kipochi nakuja nacho. Twende nyumbani. Tangulia nyumbani. Twende nyumbani. 700,000 mmeibiana 700,000. Unashindwa kuchukua 10,000 tu kwenye hii 700,000. Ukasema mimi na shida nayo. Unachukua 700,000 yote. Kweli akili zipo? Hapo sasa. Hey. Hapo hakuna kuingia mtu ndani mpaka tufije searching. Nafikiri mzaa hapa mnachukua pesa za watu mnasema sio nini na nini, oh, sio nini na nini, kila mtu anasema oh, mimi sichukua hela. Sichukua hela. Mama, njoo.
Mbona mapema location inakuwaje?
Mwanangu acha tu. Tulikopo zetu location hapo. Dakika ya mwisho ile tunamkuta director anasema kati kubwa mwanangu.
Kati kubwa tena? Kuna mishe gani imetokea?
Sude fulani hivi mfupi kipipa hivi. Violet. Kwa yule mchumba mwanangu analalamika kwamba kaibiwa. Amemsaula 700,000.
Mwanangu, inawezekana labda 700,000 umeisalandia nini afu baadaye umeibana. Nielekeze.
Hivi mimi nichukue hiyo 700,000 alafu nishike nyonge kama hivi mwanangu. Sema baridi tuvunge. Mimi na director saizi anatuita kwenye kikao.
Mama, wewe utasachi wanawake. Weka up begi utasachi wanawake. Mimi nitasachi wanaume. Mmoja mmoja hapa. Chukulia chicken, chukulia baridi.
Hii sasa mbona kwa nguvu?
Tulia kwa nguvu nitakuseka kichwa mimi.
Kama una shilingi 200 yangu.
Wewe ndio ulienda ukakuta begi kule ukafanyaje sijui. Mimi 700,000 mnachukulia baridi nyinyi. Naweza kuwekaga kwenye bareti nyinyi.
Oa nini babu, mbona shika kalio babu?
Tulia. Mimi sina shika karia kama kiongozi wako. Wanaume mmeisha? Changamka wewe. Ndio kuwepo lakini unaweza kuwa kama kiunganishi. Muone mwenzako anaweza kama kupitisha magendo. Vikoba vingi wauni hamna hata maana.
Sasa vipi? Mbona kama vile tunasaulana?
Wameibiana. Tunasaidiana wewe kuwepo location. Wameibiana 700,000. Sasa naweza kukuamini wewe, kumbe wewe umeungana na wenzio umeiba tena. Haya.
Wewe njoo nikumalizie mimi au basi. Nakutana nini? Sasa na mama. Huyu naye anasachiwa huyu. Haya. Twende ndani.
Na mimi tusearch begi langu ile hapa.
Mama, wewe haina haja, wewe mtu mzima huwezi kuiba. Hawa wa vijana. Hichi kitendo mlichokifanya leo akijampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile akimpendeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani kaiba 700,000 ya mwenzake? Kwa upande wa editor huku ndio wewe tulikuacha huko. Wewe hauhusiki sana, japokuwa unaweza kutumia hata kwenye simu. Mimi tulikuwa location. Nani kachukua 700,000 ya huyu? Hamna. Sasa basi, nazungumza ikiwa kama bosi wenu au director. Leo tukishapata futari ya jioni baada ya kufuturu, tunamwangusha shehe hapo aje kusoma Albadili.
Albadili, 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 Albadili. Mzarau mwiba mkuu watatende, wahenga hawakukosea. Si kwa ubaya tuyajenge mema tukiwa dunia. Usimfanyie baya mwenzako, kumbuka kuna leo na kesho. Kumbuka kuna moto na pepo, ewe mwanadamu. Na si vyema kulipa ubaya kwa ubaya, kwa Mungu sio jema ni baya. Hata wakikufanyia mabaya, mshukuru Manana. Sio vyema kulipa ubaya kwa ubaya, kwa Mungu sio njema ni mbaya. Hata wakikufanyia mabaya, mshukuru